Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Wa nafsin wama sawwaha wa nafsin wama sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya tuliyotangulia kuzisoma ni aya za sura ambayo sote tunaifahamu na mara nyingine wengi katika sisi tumeihifadhi. Aya hii ina viapo vingi kuanzia mwanzo mpaka hapo tulipokomea. Mungu ameapa kwa vitu vikubwa vikubwa, kwa jua, kwa mwezi, kwa kiza, mwishowe akaishia katika nafsi. Kiapo chake katika nafsi anasema wa nafsin wama sawaha, na maana yake kilugha wa nafsin wa taswiyatiha, anaapa kwa nafsi na namna alivyoiweka sawa sawa. Na ikhtilafu ipo, si wakati wa kuzungumzia kwamba hii ma ni maa gani. Ikiwa masdaria maana yake ndio hiyo wa taswiyatiha. Sasa vile viapo vyote vilikuwa vinalenga katika nafsi, na ndio maana kwamba baada ya kufikia kiapo cha nafsi, wa nafsin, na apa kwa nafsi, na apa kwa nafsi na namna alivyoiweka sawa sawa Mungu. Mungu hakuendelea na viapo, bali aliendelea kuizungumzia nafsi. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kana kwamba maudhui tangu mwanzo kituo chake kilikuwa ni kwenye nafsi. Kwa hivyo washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal-layli idha, mpaka kuishia katika nafsi ndiyo lengo. Ndiyo maana viapo vikaishia kwenye nafsi na namna ilivyowekwa sawa sawa, kisha akaanza kuzungumza kuhusu nafsi. Hata alipokuja kuzungumza kuhusu kadhaba thamudu bitaghwaha mpaka mwisho, anazungumza matokeo ya nafsi chafu. Ni mfano wa watu ambao wamepita katika historia waliokuwa na nafsi ambayo haijatakaswa. Kwa hivyo sura hii imelenga nafsi zaidi, nafsi ya binadamu ambayo imezungumzwa sana. Sasa tuyaache haya, tukio hili dogo lakini lenye umma mkubwa walohudhuria, tukio la aqiqa. Aqiqa ni kichinjo ambacho kimo katika utamaduni wa Kiislamu, kwamba mtoto anapozaliwa, anapofikia muda fulani wa wiki moja, hufanyiwa kichinjo kikatolewa sadaka. Ukipitisha wiki, ukaenda siku 40, ukaenda siku 100, pia hakuna tabu. Imependekezwa siku ya 7, na si cha wajibu, lakini ni sunna na ni jambo linalopendwa kwa sababu lina maslahi ya mtoto au ile familia inayofanya yenyewe. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine, suala zima la kumchinjia mtoto kichinjo baada ya kuzaliwa, hakika, kutoa sadaka na sadaka nyingine zilizotajwa katika sheria ya Kiislamu ni moja katika hatua za malezi ambazo mtoto anapitishwa na wazazi wake. Tuko katika kushiriki moja katika hatua za kumkinga mtoto katika safari yake ya maisha. Mtoto katika kulelewa anatakiwa alelewe kwa jitihada za binadamu na kwa taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na binadamu hana ujanja yeye peke yake bila kumshirikisha Mungu katika malezi. Yaani Mungu ahusike katika kukusaidia wewe kumlea mwanao afikie kituo kizuri katika maisha yake. Ndio sababu kwamba ulamai wetu wamesema kwamba hata wewe mtu mzima ikiwa hukuwahi kufanyiwa akika na wazazi wako, sasa ni vizuri ujifanyie mwenyewe. Mtu mzima, uliza wazazi wako, walishakufanyia akika? Hapana, fanya. Na si hivyo tu, unaweza kuwafanyia wazazi wako ambao hawakufanyiwa akika, sawa sawa wako hai au wametangulia mbele ya haki. Wakiwa wametangulia mbele ya haki ni jambo la kheri, kuna namna Mwenyezi Mungu atawanufaisha. Wakiwa bado wako duniani, katika hikma za akika ni kukutengenezea kinga katika maisha yako. Imani ya kwamba kuna ulimwengu huko nyuma ya pazia ndio imani yetu sisi Waislamu, ndio imani ya Wakristo, ndio imani ya mababu zetu waliotangulia katika makabila yetu, ndio imani hata za wanafalsafa tangu zama za Wagiriki. Hatuwezi kukanusha kuwepo na ulimwengu ambao macho yetu hayawezi kuuona. Mbali na vile vitu ambavyo hatuwezi kuviona, sayansi imegundua kwamba viko vitu vingi binadamu macho yake hayawezi kuona, vinahitajia awe na microscope ili aweze kuvitizama, na ile microscope inaweza kukuza kitu mara milioni kadhaa. Kishakuzwa vile ukitizama ndio unakiona. Ina maana kwamba kabla ya ugunduzi wa mashine hiyo waliishi binadamu kuamini kuwa havipo. Sayansi ikagundua kwamba viko viumbe vingi hapa tulipokaa, kwa sababu ya udogo wake hatuwezi kuviona. Vingi sana katika meza hii, katika mkono wako, bali mwili wako sasa hivi tukiupasua tunaona damu. Ile damu ina vitu vingi sana hatuvioni kwa macho. Kuna vijidudu ambao vinakinga mwili, kuna vijidudu vya maradhi, lakini kuna ulimwengu ambao hata tukiwa na mashine pia hatuwezi kuuona. Ukifa tu unahama duniani, Mungu anasema fakashafna anhu ghitaa, siku hiyo tutakuondolea pazia sasa. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako sasa leo yanaweza kuona uhalisia wa ulimwengu ambao si huu. Tumeelewana? Hii ndio imani sahihi ya binadamu. Kuna nguvu ambazo hatuwezi kuziona, lakini zipo. Sasa wewe, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukumba katika maisha yako ya balaa. Katika hikma za aqiqa, hasa tunapochinja, ni kumkinga mtoto na shari. Shari kubwa kabisa ni sheitani, asimpotoshe. Lakini shari nyingine zinatoka kwa sheitani binadamu. Kwa hivyo ni kinga kwa mtoto, ni dua kwa mtoto, ni hifadhi kwa mtoto. Kama hujafanyiwa, kama ni kijana mdogo, kawaulize wazazi wakufanyie, mtoe sadaka ile. Nadhani tumeelewana hapo. Ni jambo la msingi, inatakiwa katika hakika uchinje kitu kinachoitwa al-an'amu. Al-an'amu katika lugha ya sheria ya Kiislamu na lugha ya Qur'ani, al-an'amu kwa ijma'i ya ulamai, kasoro mmoja katika ulamai wa ahli sunna katika madhahibu zile nne, ndio yeye ameongeza akaingiza hata aina ya wanyama wengine. Lakini an'ami ni ng'ombe, mbuzi, kondoo au ngamia. Usiende kuchinja kuku ukasema umefanya hakika, haingii katika anaami. Tumeelewana eh? Kuku wawili ni bei ya mbuzi takriban, au watatu, sio? Sheikh Sajadi, wangapi? Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba ni katika utamaduni wa Kiislamu katika malezi na kinga kwa mtoto. Ni wajibu wa mzazi. Mzazi hana wajibu huo tu. Ndio maana sasa swali letu ni kwamba malezi ya mtoto katika Uislamu yanaanza lini?
Je, yanaanza baada ya kuzaliwa? Kwamba sasa na mtoto tumleeje mtoto huyu? Wanapozungumza masala ya kumlea mtoto, Uislamu unaamini vipi? Malezi yanaanza lini? Ukishazaa tu? Hapana. Hizi ni tofauti za msingi ndugu zangu. Kwa sababu Umoja wa Mataifa ulipozungumza masala ya kutoa mimba na haki za binadamu, kwamba haki ya kwanza iliyotajwa katika azimio la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu baada tu ya vita kuu ya pili mwaka 1948, ulimwengu ulikaa ukaona uweke uset haki za binadamu kwa ajili ya walimwengu wote duniani. Haki ya kwanza ilikuwa ni haki ya kuishi. Haki ya kuishi, kwamba mwanadamu ana haki ya msingi ya kuishi, hafai kupokonywa uhai wake. Swali ni kwamba haki hii inaanza lini? Hapo tuna tofauti. Uislamu una mtazamo wake kwamba haki hii inaanza lini? Inaanza kabla mtoto hajatoka hapa duniani. Ndio maana katika Uislamu huwezi kutoa mimba wewe mwanamke bila sababu, haramu. Kwa sababu ile haki ya uhai inaanza tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Na hizi ndo tofauti za msingi, kwa sababu Marekani sasa hivi Makatoliki wameshashindwa na usekula na uliberali. Walikuwa wakipigania kwamba haifai kutoa mimba, haifai ndoa za jinsia moja, wameshasarenda. Mapambano baina ya serikali na Wakatoliki, Wakatoliki wameshanyanyua mikono. Sasa ni halali rasmi kuoa mtu wa jinsia yako katika Marekani, na ni halali mtu kutoa mimba. Umeelewana? Lakini kubwa zaidi wanaloelekea sasa hivi ni kuruhusu kitu kinachoitwa pornography, kutizama vitendo vya ngono. Sasa sio kutizama tu, na kuvifanya ukarekodi, mradi ufuate tu zile taratibu. Watoto chini ya miaka 18 hawaruhusiwi, ama hawa watu wazima wako halali, lakini la watoto ni pozi tu imewekwa. Baada ya muda watashuka, watashuka, watashuka. Kwa hivyo kuna watu duniani kazi yao kubwa ni biashara ya kurekodi sinema hizo, na sitaki kusema mambo mengine hapa tukatoka nje ya mazungumzo yetu, lakini katika vita vya kisasa ambavyo vita hivi havijalishi kwamba unamiliki kiasi gani cha makombora na ndege kiasi gani za vita, haijalishi. Vita vya sasa hivi viko kule kwenye satellite kabla havijawa duniani. Zile satellite zilizowekwa kule zinamulika kila kitu dunia hii, zinaona movement zetu. Wanaweza wakajua duniani mahali fulani kuna mkusanyiko wa watu, wakawachunguza kupitia satellite. Sasa kupitia satellite kuna mji kule Marekani unaitwa Silicon Valley. Pale ndipo ilipozaliwa algorithm, mahala ambapo kina Apple, kina Google, kina nani wote ndio kituo chao. Pale panaitwa ni center. Panakusanya nini? Panakusanya taarifa zote, hata kama ni mpare wa kule mlimani, wakizitaka wanazipata. Madhali uko kwenye mtandao. Tumeelewana? Pale ni center, sisi huku tunaitwa peripheral, katika vituo vidogo vidogo, taarifa zetu zote zinakwenda kule, panaitwa Silicon Valley. Wale ndio wanaomiliki nini? Wanaomiliki taarifa za walimwengu na wanamiliki kuweza kuwafikia walimwengu. Kwa hivyo mtu mwenye uwezo mkubwa duniani leo hii anayeweza kushinda katika vita ni yule anayeweza kumiliki taarifa za walimwengu na anaweza kufikisha kwa walimwengu wengi. Wanasema akifikisha kwani kuna tatizo gani? Nitawaeleza kuna tatizo gani. Sasa katika ulimwengu tunaoishi, hili suala linaitwa la pornography ni silaha. Yaani ni silaha kubwa. Kama katika nyie vijana kuna mtu ambaye ana uraibu huo, ujue karibu utampoteza. Ukizoea masaa mawili matatu na kila siku yatazidi, unatizama michezo hiyo, wewe tena hutokuwa rijali kwanza. Hilo moja. Pili, kuna cells kwenye ubongo zinakufa. Zinakufa vipi? Kama utakuwa na muda tuelezane, nitakueleza vipi zinakufa. Cells ndizo zinazojenga ubongo wako. Hizi chembe chembe zinazotengeneza ubongo zikifa, kurudi ni vigumu sana. Kwa hivyo kutizama picha zile kunasababisha maradhi yanaitwa depression, al-iktiabu. Maradhi yanaitwa nini? Sonona.
Sonona ni kukua kwa msongo wa mawazo, yakishafikia kiwango mpaka yakafika kilele chake, unahamia katika maradhi yanaitwa sonona. Unakosa hamu ya kuishi, unakuwa huna raha hata ukapata jambo la kufurahisha, unakata tamaa na maisha. Ndio maana Israeli walipovamia katika miji ya Palestina, wakaiteka, wakazuia Wapalestina kutoka, waliteka television zao, vituo vile, wakaanza kuonyesha picha za ngono. Walikuwa wanajua wanafanya nini, kwa sababu ukishamharibu mtu bongo lake katika hayo mambo, hawezi kuja kushika silaha kupigana. Kwisha, kwisha. Saa zote yuko bize yeye, jasho linamtoka na hakuna baridi. Anazuia tension yake kiasi kikubwa. Namna anavyoizuia ile tension yake ndio maana ya depression, ndio maana ya stress. Stress katika hili neno Kiswahili chake hasa ni mgandamizo. Ukitafuta maana hasa stress ni mgandamizo. Na mtu anasema nina stress zangu, yani na mgandamizo wangu. Maana yake nina jambo ambalo nikikumbuka tu hivi nazuia pumzi, moyo hauendi sawa sawa. Umeelewana? Sasa malezi katika Uislamu yanaanza mapema zaidi. Tunawaambia walimwengu haki za kuishi za binadamu zinaanza mapema. Hatukubaliani na kusema binadamu ana haki ya kuishi, lakini wewe unaruhusu kutoa mimba bila udhuru. Tunakwambia hapa tunatofautiana. Sisi tunaamini kwamba binadamu kabla ya kuzaliwa, akiwa katika tumbo la mama yake, ile haki ya kuishi anayo. Huruhusiwi bila sababu wewe mwanamama ukatoa mimba bila sababu. Tena waliyadhu billah, hata kama amezini yule mwanamke, si kibali cha kwamba akatoe mimba. Tumeelewana hapo? Sasa nyie vijana mnapotaka kwenda kuoa, kuna tatizo sasa hivi. Mtume akaweka vigezo, kwa sababu ukitaka kuoa maanake unachagua mama wa kulea mtoto wako. Binti akichagua mume anachagua baba wa kulea mtoto wake. Malezi yanaanza katika kuchagua mwenzako atakayeshiriki kulea. Ukikosea maanake umekosea katika malezi. Tatizo letu kubwa ni kutafuta mrembo. Hili tatizo. Si haramu kuoa mrembo, na kwa sababu urembo ni kigezo kinakuhusu wewe peke yako, hakinihusu mimi. Kila mtu ana vigezo vyake, sio? Unaweza ukasema huyu chembelecho Waswahili kwamba kampendea nini huyu? Hajui kuchagua, lakini yeye kamfia. Tumeelewana? Kwa nini Mungu katuwekea neema hiyo? Kweli, fankihu ma taba lakum. Baadhi ya mufassirun wamesema fankihu ma taba lakum ay halla lakum, oeni waliokuwa halali kwenu. Lakini dhahiri ya neno taba, wanaokupendezesheni. Si haramu kuoa mrembo, lakini urembo si wewe mwenyewe ndio unauona. Hauoni urembo kwa jicho la mwingine. Kakwambia mzuri sana, la umemwona wewe mzuri, basi mimi nipe. Hapana, hakuna anayeridhika mpaka aone yeye na vigezo anavyo yeye, si haramu. Suala la msingi ni kwamba vigezo vya Mtume unavifata. Mtume amesema tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa ajili ya mambo manne. Wengine wanaoa kwa sababu ya uzuri wake, wengine wanaoa kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo, tajiri. Mwingine anaolewa kwa sababu oh, mashallah, anatoka katika familia yenye jina, wana jina hawa, ukoo mzuri, pengine hata masharifu. Si vibaya wala si haramu. Ukaandama ukoo mzuri utakufanya na wewe uwe na jina, uwe na nafasi kwenye jamii, si haramu. Katika moja ya hikma za ndoa za Mtume kuoa nyingi na katika makabila tofauti ilikuwa kwa sababu za kisiasa, kwamba ukishawaolea jamaa tayari umemaliza, hawatopigana na wewe vita, si ndio hivyo? Kwa hiyo akawaolea jamaa, wakamlinda, wakasema oh, wakatizama ile nasabu tu, hawakutizama tena Uislamu wake. Lakini anaolewa mwanamke kwa sababu ya dini yake, na dini amekusudia Mtume Ni maadili yake yanavyoambatana na Uislamu. Kwa hivyo naomba, pamoja na kuwa kila mmoja anataka aoe mrembo na mrembo ana vigezo mwenyewe mfukoni na aoe mrembo, lakini sifa ya kwanza atizame maadili, ili amchague mwenzake ambaye hata kesho akisema tunataka kufanya hakika, hawezi kumwambia hakika ya nini, tuite watu na keki na birthday hapa na washangilie na waimbe happy birthday to you, tumemaliza. Jamani, hakuna hilo. Ndio maana nasema nafasi kama hii ni ya kupongezana, kwa sababu hatufanyi vitu hivi. Sisi sasa hivi tumeshahama chama, na usipoangalia unakokotwa wewe. Unaweza ukarudi nyumbani hata tarehe ya kuzaliwa umesahau, mara unakuta kuna keki yako, wenyewe wanasema surprise, unafurahi, unaona umemaliza pale. Si haramu, lakini umeshindwa hata kwamba bana madhali ni hivyo, tusome duaul faraj, tusome dua kadha, tusome dua kadha, kwa sababu siku ambayo umezaliwa ina utukufu wake. Wasalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Hivi vituo vitatu ni muhimu katika maisha ya binadamu: kituo cha kuzaliwa, kituo cha kufa na kituo cha kufufuliwa. Kituo cha kuzaliwa ni muhimu sana, na Mtume alikuwa akisherehekea siku ya kuzaliwa kwake kwa kufunga. Hiyo ni namna yake Mtume alikuwa akiipenda, kwamba ile siku aliozaliwa yeye ikifika anafunga. Kwa hivyo kusherehekea inategemea unasherehekea vipi, lakini si haramu. Ukiweka keki si haramu, lakini pia na Mungu hebu muweke pale katika jambo lako. Muombe Mungu kwamba akutilie baraka katika umri wako uliobaki, akufutie madhambi yako. Na mtoto ni kama hivi tunavyofanya. Hii ni sehemu ya malezi. Tumeelewana? Kwa hivyo malezi katika Uislamu yanaanza tangu unapotaka kuchagua mwenzako, baba au ni mama, mume, mke. Chagua kwa vigezo ambavyo zamani ukienda kule kwa wazee wetu, kama ni Upareni kule, unataka kuoa, watakwambia mtoto wa fulani, muoe yule. Kwa nini? Anafanya kazi yule, ana heshima yule. Havikuwa vigezo vya kijinga. Juzi nikimwambia mtu mmoja, ukishafikisha miaka kiasi 50, tuseme 50 kwenda mbele, ukataka kuoa, vipimo vyako tofauti kabisa na wakati ulipokuwa kijana miaka 20 unataka kuoa. Wakati ule ni tofauti kabisa. Yaani unatanazal mwenyewe, unaamua mwenyewe kwamba huyu ndiye, kwa vigezo vyako mwenyewe, sio vile vya ujanani. Ama ujana, tatizo la ujana unajua ni nini? Anataka kumwaridhi mbele ya wenzake. Hilo ndio tatizo, kwamba washikaji wakiniona itakuwaje bwana, mwanamke mwenyewe hivi na hivi. Unawaolea washikaji au unajiolea wewe? Na washikaji wakimchukua itakuwaje? Kwa sababu unataka kuoa kwa macho ya washikaji badala ya kuoa kwa macho yako wewe. Sasa hili ndio tatizo la vijana. Ukishasogea umri, hivyo vigezo vyote utaviporomosha. Wakati ule unatizama kitu kingine kabisa, unatafuta mama, mtu ambaye hata ukifikia mahala unatembea na bakora anaweza kubaki na wewe. Huyo ndio mke. Na katika maisha tunayoishi, utakayeanza naye safari mara nyingine humalizi naye. Hamalizi. Unaweza ukafikia mahala yeye akasarenda au wewe ukasarenda. Kuna watu mpaka nyumba zao wamezikimbia, wanaziogopa. Na hawa wana maradhi hawa, najua wapo, lakini na sisi pia tuna kasoro zetu. Lakini moja katika kasoro za mama zetu ni kutengeneza chama cha upinzani ndani ya familia. Baba yenu bana, baba yenu bana, mpaka mtoto anajaza mafaili kwamba baba hafai. Sasa siku wakiandamana na mabango, wewe utatoka. Katika malezi tunatakiwa tutengeneze watoto ili watuhudumie tunapokuwa watu wazima. Wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Pale ndipo mtoto hawezi kukutii. Na mtoto anakuwa nyumbani kwako. Sisi Waislamu hatuamini sana kuhusu masala ya kupeleka wazee kwenye nyumba za wazee. Ni kukosea adabu wazee. Tuwatizame. Katika nyumba zetu walilelewa watoto wengi ambao hawajazaliwa nyumba zile. Wengi.
Wazee wetu walikuwa na roho nzuri kiasi kwamba yule mtoto mara nyingine anakuja kudai mirathi akidhani ni wa nyumba ile, na anasababisha balaa kubwa kweli. Lakini walizuia hata asijulikane, ili tu asihisi kisaikolojia maumivu kwamba sina wazazi. Matokeo yake anakuja kuibuka na wapeleka mahakamani, taka mali hii na mimi nahusika. Ndio katika balaa tulizokuwa nazo. Sasa nimesema kwamba mapenzi na uzuri ni kionjo cha mtu binafsi, sio kionjo cha kuamuliwa na mtu mwingine. Na kisaikolojia, mimi binafsi naamini kwamba mapenzi sio zao la hisia tu. Unaweza kutengeneza mapenzi. Kwa sababu mtu ukisema simpendi, si hisia hizo, feelings. Ukisema nimemuona nampenda sana yule, ni hisia, sio? Ni hisia hizo. Lakini mapenzi hayajasimama katika hisia tu, yanaweza kutengenezwa na yakawa. Kwa uliyekuwa humpendi ukampenda, kwa aliyekuwa hakupendi akakupenda. Kwa hivyo ni zaidi ya hisia. Anaweza binti au kijana akamfanyia mwenzake mambo mpaka akarogeka yule akasema nampenda. Je, huyo hajatengeneza mapenzi? Kayatengeneza. Kwa lugha nyingine ni kwamba yanaweza kutengenezwa. Unaweza kuyatengeneza kama ambavyo unaweza kuyaharibu. Ikiwa kilogic, ikiwa yule ulovutiwa naye katika kuishi naye mapenzi yanaweza kuharibika, mmoja anaweza kuharibu. Kama kuharibu kunawezekana na kutengeneza lazima kuwezekana. Na tunahimizwa katika Uislamu kwamba tuyatengeneze kwa sababu yatatusaidia kulea. Mkishakuwa na mapenzi mnalea wote kwa pamoja. Mkiwa hamna mapenzi, kila mmoja atakuwa analea kwa namna yake wale watoto. Kwa hivyo hamsafiri safari moja ya kimalezi. Na hapa nasema kutumia jukwaa hili kwamba wazee, somesheni watoto wa kike sana. Elimu inachangia sana katika kujua namna ya kulea. Kuna mwingine ni mke, hata ukimuelewesha vipi kwamba hii TV ina athari, yeye haoni. Hata ukachukua ubao ukamfundisha hawezi kukuelewa. Yeye anajua mkuangalia tu. Kwa hivyo elimu inasaidia. Utampoteza mwanao, anapigwa danadana, anaolewa hapa, anaachika, anakwenda kule, anaachika. Kisa ulidharau kumsomesha. Msomeshe, hata kama ni wa kike, mpeleke popote. Na nyie wanaume nawaambieni kwamba mtoto ambaye anaweza kukujali wewe mpaka dakika ya mwisho, mtanisamehe, vijana wa kike wanaweza kutunza wazazi wao kuliko wa kiume. Hawa mnaowadharau, hamtaki kuwapeleka kusoma, huruma Mungu aliwajalia ndio wana uwezo wa kutunza wazazi wao kuliko wa kiume. Sasa wewe wang'ang'ania hao majamaa tu, alafu yakishapenda huko utaona utakavyozeeka vibaya. Hakuna anayekujali. Ndio kina sisi, sio? Kishapenda mke wake pale, akimaliza mke wa kwanza kupenda, anahamia wa pili. Akimaliza wa pili, anahamia wa tatu, anahamia wa nne. Utachelewa kupendwa na wanao. Hakikisha mtoto wa kike anasoma vizuri, anaelimika, na wekeza kwa mtoto wa kike, usimdharau. Tumeshayaona haya kwetu, tumeshayaona kwa wengine. Hawa watoto wa kike ni lulu kabisa kabisa, yaani wana upendo, hata ukiugua unaweza ukaona huruma zao. Nadhani hili nyinyi mnalifahamu vizuri. Sasa ushaamua wewe utamuoa fulani, malezi katika Uislamu kabla hata hujafikia kwenye hakika na wengine, yanaanza safari yake ni refu sana. Ndio yale tunayozungumza hapa. Nitatoa mfano mmoja tu ili tusaidiane kuelewa. Mtoto anaathirika hata akiwa katika tumbo la mama yake. Ni sunna mwanamke kusikiliza Qur'ani, kusikiliza maneno mazuri, kutokuwa na hasira mara kwa mara, kusoma suratu Maryam mara kwa mara. Ni vitu ambavyo vimesuniwa, vinamjenga yule mtoto, vinamjenga yule mtoto. Lakini yuko wapi huyo mtoto? Katika tumbo la mama yake. Unaanza kumlea tangu akiwa kule, na ulianza kumlea tangu ulipomchagua mama. Umeelewana? Kwa hivyo soma, asikilize Qur'ani, asome Qur'ani, Awe katika hasira nyingi na nini, zile zinaweza kumwathiri mtoto vile vile. Hivi ndivyo hata wataalamu wa leo wanatufundisha. Anapozaliwa tu asisikilize mambo mengine, kwanza asikilize adhani. Ndio wazee wetu wakisema mtoto huyu mtukutu sana hajaadhiniwa nini? Kwa sababu imani ya Kiislamu ni kwamba anapoadhiniwa adhana ina athari katika maadili yake. Kuadhiniwa si maskhara wala si mchezo, ni hatua katika hatua za kumlea mtoto. Kuwa karibu mwanao akizaliwa, omba hata ruhusa pale hospitalini uingie dakika 2 umwadhinie, kisha utoke, kwa sababu ni mila yetu. Chukua sikio la kulia uiname umwadhinie, shika sikio la kushoto uiname, ufanye iqama umkimie, kisha ondoka, tayari umepiga hatua katika malezi. Inaathiri. Kesho akikuwa mkubwa, ile swala itakuwa sehemu katika mvuto wake. Sasa inaingiaje? Kuna namna nyingi sana wanasaikolojia wamezungumza, lakini ni vigumu tukaelewana katika mimbari hii kwa sababu inahitaji muqaddamat, lakini nataka kutoa mfano tu, labda utatusaidia kuelewa. Hivi wale wachezaji wa mpira mnaowajua wale kina nani wale, Ronaldo sijui nani, timu hizi sijui Manchester, sinaona mara nyingine wakicheza mpira wanavaa t-shirt ya Panasonic, t-shirt sijui ya Pepsi, t-shirt ya nini. Mnadhani wanavaa bure? Ukiuliza kule kuvaa tu t-shirt na matangazo kuwekwa pale panalipiwa kiasi gani, ukisikia hizo pesa huwezi kuamini. Hivi huyu mwimbaji mnamjua hapa Tanzania, huyu ambaye sitaki kumtaja jina lake tasharrufan, atasharraf bilisani, sio atasharrafu bihi. Kijana mmoja mchafu mchafu, mchafu wa tabia, mchafu wa kila kitu. Mnadhani anapotokea anakunywa soda fulani kisha anatangazwa, mnadhani amechukua pesa kiasi gani? Pesa nyingi. Ukiuliza uweze ukaamini. Sehemu katika utajiri wa wana soka duniani, sehemu kubwa ya utajiri wao sio kila wanacholipwa tu kila mwezi, ni mikataba yao na makampuni mbalimbali katika kutangaza biashara. Sasa nakuuliza, kwa kutizama mpira wewe unashangilia, ile t-shirt ya Panasonic inahusika vipi mpaka ilipiwe pesa zote hizo? Watu washafanya mahesabu, ile subconscious mind inavyoathirika kwa kutizama tu. Unaweza ukaingia dukani, nipe Panasonic, lakini hujui msukumo gani umekusukuma, kumbe ni subconscious mind. Naipenda, lakini ukipewa maelezo, ukiambiwa utoe maelezo, huna maelezo. Ile al-aqlu alwarai alkhalfi imeathirika. Ndugu zangu, hivyo ndivyo binadamu walivyoumbwa. Matangazo, advertisement ina maana hiyo. Mimi na wewe tunaathirika bila kujua. Nipe Pepsi, Pepsi. Hujui kwa nini umeamua, hujui kabisa, hujui. Sasa wanasema kwamba binadamu anapokuwa mbele ya kitu anakitizama, anaathirika kwa namna ambayo hahisi kabisa. Hesabu za wakubwa wa dunia ni kwamba zile pesa tulizozitoa kwenye tangazo la mwanamuziki huyu tutapata kupitia kwake mara kadhaa zaidi ya zile tulizompa. Na hawafanyi kiujinga, wanafanya kwa mahesabu. Kuna department maalum kwa ajili ya kazi hizo. Utafiti wa kisaikolojia umefanyika sana kwa ofisi na huduma zinazotolewa katika maeneo ambayo mtu akishahudumiwa, ile wanaita customer care. Customer care ni kudili na customer psychology, saikolojia ya yule anayekuja kununua. Neno tu asante sana, karibu tena, unaweza ukaliona la kawaida, lakini linakufanya urudi hoteli ile ukalale tena bila wewe kujua. Kuna athari kubwa. Sasa hiyo athari ndio ipo mtoto anapoadhiniwa, ndio ipo mama anaposoma Qur'ani, anaposikiliza mambo mazuri, kama ambavyo anaposikiliza mambo ya ovyo ovyo pia athari ipo. Ndugu zangu, tuwe tuna tahadhari sana kugombana mbele ya watoto, kutukana mbele ya watoto, kutizama visivyovaa kutizama mbele ya watoto.
Ukidhani kwamba wakina mama wanakaa wanasukana pale, wanapiga umbea wa kusengenya jirani, yule mtoto anacheza cheza pale kwamba hayaingii. Anacheza pale, nyie mnasukana, mnapiga umbea, mnamsema jirani, yeye yote anaingia, michezo yake inaingia na hilo pia linaingia. Akiwa wa kike ni mbaya zaidi, kwa sababu Mungu kaweka uwezo wa wanawake kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, na uwezo wa wanaume ni kwamba akifocus kwenye moja anaweza kuharibu mengine. Mungu ana hikma zake, na huu ni utafiti. Ana hikma zake. Akipika pale jikoni anaweza kufanya mambo mengi, TV anaitizama na anajua kila kinachojiri. Yaani ukimuuliza anakuambia, na wakati huu akosei chumvi wala nini, na wakati huo kuna jingine analifanya na jingine, na yote yanakwenda. Ndio mmoja katika mashehe na ulamai wetu anasema kwamba wakati fulani mzee amekaa na gazeti anasoma sebuleni, mtoto anamsumbua kwamba baba, hivi mlima Himalaya uko wapi? Na yule baba yuko busy, maanake akitaka kumsikiliza yule mtoto atashindwa kufocus. Ingekuwa mama pale angemjibu na kule anasoma kule na vyote anavipata. Mtoto kamsumbua. Kamsumbua sana mzee, akamwambia nenda kamuulize mama yako bwana, ndio amezoea kuhamisha hamisha vitu. Pengine hata mlima Himalaya kauhamisha, maana ambaye amezoea kuhamisha hamisha vitu, kaweka wapi mimi sijui. Kwa sababu hajafocus kujua hata mtoto anauliza nini. Akiwa wa kike ni hatari zaidi. Tutizame sana katika malezi. Tizame sana tunapotizama TV hizi za kwetu. Narudia kusema kwamba akika ni hatua katika hatua za nini? Za malezi ya mtoto, za hirizi ya mtoto, za kinga ya mtoto, kumwandaa aweze kuwa na maisha mazuri. Jingine napenda kulisema hapa, mtakapooa nyie ambao hamjaoa na nyie ambao tayari mmeoa, msisite kuzaa sana. Huu ndio utamaduni wa Kiislamu. Ndio. Naam. Na Mtume katufundisha hivyo. Hadithi ya Mtume mnaifahamu. Mtume amesema, oeni mwanamke mwenye mapenzi sana, tazawwajul waduda alwaluda alfaula. Oeni wenye mapenzi sana na oeni wenye kuzaa sana. Wenye mapenzi hatuzungumzii kwamba utamjuaje itakuwaje, lakini mwenye kuzaa sana utamjuaje? Baadhi ya ulama wamesema unaweza ukatizama kwenye familia yao vipi, kwa sababu kuna athari hiyo. Wengine wamesema ikiwa aliachika na kule alizaa, unaweza ukajua hivyo. Haina maana kwamba asiyezaa sana asiolewe, hapana. Na unaweza ukaoa kisha mkeo akawa na mtihani. Qur'ani imesema, ndio maana ukafunguliwa mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne. Lakini hii iwe ni moja katika malengo. Tizama uwezo wako wa kuwatunza, oa. Oa. Katika aya ambazo kwa wakina mama ni mansuha ni aya hii ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Hii kwao aya hii ni ya Qur'an na ni ya Mungu, lakini haipendezi. Lakini inawezekana moja katika sababu ni sisi wenyewe. Mwenda wazimu kapewa panga. Hatutizami masharti ya kuoa zaidi ya mke mmoja, na tukishaingia vile vile hatua hatuna uadilifu. Lazima watu wachukie, ni haki yao kuchukia. Kwa hivyo kama utaishi vizuri, unaweza ukahodhi hilo na ukalifanikiwa. Aliyeoa mke wa kwanza aoe na wa pili kama anaweza. Si ndio Uislamu? Unataka sunna ya nani? Ya Mtume kaoa sana, ya Imam Hassan kazidi, ya Imam Hussein kaoa zaidi ya mke mmoja. Haya, wewe mwali kiasi gani kuliko wao? Wewe ni wali kiasi gani kwamba kila ukiwa na mke mmoja ni mcha Mungu zaidi? Kwa hivyo nendeni huko. Na mashehe wanaozungumza kuhusu kuoa sana hawapendi kabisa na baadhi ya watu wala hawasikilizi.
Tumefikia hadi hata kama wewe una mke mmoja alafu rafiki yako ana wake wawili watatu, ukimletaleta nyumbani mkeo anakasirika, mimi sipendi urafiki na watu wengine kama hawa. Huyu mimi simpendi huyu rafiki yako. Kwa sababu anaona kama atamwathiri yeye, kwake anaona atamwambukiza. Ushaona? Sio kumchagulia kwamba mimi sipendi kuwa rafiki na watu sampuli hii. Lakini tukirudi katika Uislamu vizuri, tutagundua kwamba ni moja katika neema, kwa sababu anayeolewa mke wa pili kwani nani? Si dada yako? Kesho akiachika, si mtoto wako, binti yako, kesho karejeshwa nyumbani, alafu anakuja mtu kumposa na yeye ana mke mmoja. Jamani, si anakuokolea binti yako huyo? Tatizo letu sisi ni kutizama wengine, hatutizami sisi. Kwa hivyo anayeolewa mke wa pili, chukulia kwamba ni dada yako ambaye tayari amefikia miaka kadhaa, hana mume au aliachika. Wewe hupendi hilo? Hivi mke wako asiyependa mke wa pili, mdogo wake, mwanae na wengine wote wakiwa hawajapata mume, akaja mume ambaye anataka kumuoa mke wa pili, hawafurahii hilo? Sasa hili ni jambo letu sisi. Ukisema sheria ya Mungu kwa mwizi ni kali sana, usitizame mtu mwingine kaibiwa, tizama ni wewe umeibiwa. Ukisema sheria ya Mungu ni mbaya sana kwa anayezini, tizama aliyeziniwa ni binti yako, ni dada yako, unaonaje? Wakati huo utaielewa sheria ya Mungu. Ama ukitizama mwingine hutojua maumivu yake. Kisha hizo sheria za Mungu kali, lengo lake sio kwamba zitekelezwe sana, ni kwamba iwe sababu ya kutokufanyika. Ndio maana Mungu akasema hivi, walakum fil qisasi hayatun. Kisasi ni kuua aliyeua, lakini Mungu anasema hapo ndo kuna uhai, kwamba zikitekelezwa sheria za Mungu zitazuia hayo kutokea. Mtu hatoua. Lengo sio kuua tu, kuua hapana, ni kuzuia mauaji. Tumeelewana? Hivi mtu akizini, ndugu zangu, akachapwa viboko hadharani, watu wote wakajua, huyu jamaa akirudia atakuwa sugu sana, eh? Hiyo izara atakayoipata si ndogo. Mnakumbuka katika umri wetu, sijui vijana sasa hivi pia wanaendelea, ilikuwa mtoto akikojoa kitandani anatolewa na godoro, kikojoa zika kojoa, mtaa mzima bwana. Mimi siamini kama ni njia nzuri ya kulea, lakini ilikuwa ni kumtia izara ili asikojoe kitandani. Ukifika shuleni unakuwa mnyonge kabisa, unapata kitu kinachoitwa inferiority complex, uqdatul haqara, unahisi mnyonge, kila mtu anajua unakojoa kitandani. Hii inamuua mtoto kabisa, inamnyima kitu kinachoitwa kujiamini. Anahisi yeye ni tabaka la pili, wenzake wote wanamshinda. Sio vizuri. Lakini walifanya hilo. Sasa inatakiwa msome kwamba anakojoa kwa hiari yake au ni maradhi. Unaweza mkakuta mmemdhulumu, sio? Nafahamu watu wanaokojoa kitandani mpaka amefikia miaka 18. Wako kwenye familia zetu. Hapendi, na anaamka alfajiri mapema, anaingia bafuni, anaficha nguo. Sasa huyu anakojoa makusudi jamani? Ni maradhi, ni tatizo. Sasa katika malezi yetu tutizame hilo. Ukipata fursa ya kuwa na kizazi, zaa. Tabia wakina mama ambao wanasema mimi sitaki kuzaa, wewe umepata neema ya kuzaa, zaa. Wenzako wengine wanatafuta hata wa kukopa hampati. Anahangaika, anaishi akisema ningekuwa na mtoto na mimi ningekuwa na furaha. Wewe unafunguliwa mlango unasema mmoja anatosha. Si sawa sawa. Ni mila zetu za Kiafrika, ni mila ya Uislamu. Mara nyingi nasema kwamba kigezo cha kwamba mimi sina uwezo kwa hivyo sioi. Mungu anasema in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Kama Mungu ana uwezo wa kukusaidia na ameahidi hilo, wewe kijana ambaye hutaki kuoa, hata ukifikisha miaka 15 ikiwezekana kuoa oa, lakini sema bado anasoma na shule inasema kwamba akioa hawezi kuendelea, tutasema hiyo ni dharura. Katizame ulamai wetu wanaozesha watoto wakiwa na umri gani? Mnaona ni kituko, lakini ndio Uislamu. Wa kike hatuwezi kuamua mpaka mtu aje kubisha mlango. Je, wa kiume? Si wewe una nafasi ya kuamua? Tuwaozeshe watoto wetu mapema, ili wakikosea mambo tuwaelekeze mapema. Kesho tuwatoe nyumbani, waambie nenda zako kule. Akajijue mwenyewe siku akilala bila kula akili na chaji.
Atajua maisha yakoje. Kwa hiyo tuzae, na ndio mafundisho ya Kiislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka hivyo. Tuko katika ulimwengu mchafu. Bwana mmoja akizungumza na mimi kuhusu mambo ya malezi ya watoto, nikamwambia sasa hivi hatuzungumzi malezi ya watoto, tunazungumza malezi ya binadamu, kwa sababu watu wazima wanaharibikia ukubwani kama boga. Mtu mzima anaharibikia ukubwani, anaanza uhuni ukubwani, kwa sababu vishawishi vingi. Tukisema tuna focus kwa mtoto, wakina mama wanaharibika katika umri mkubwa, wazee wanaharibika katika umri mkubwa, anaonyeshwa vituko ambavyo hakuwahi kuona kwenye maisha yake. Mzee anapotea. Hamjawaona hao? Hawapo. Ile shughuli haiwezi, lakini ni kiherehere kweli, yumo na yeye, kwa sababu kuna starter fulani alipigwa, wanaharibikia uzeeni. Sisemi haya kwa maskhara, kwa sababu mimi mwenyewe naona tabu ninayoipata. Mimi si mzee, lakini pia sio kijana wa kuoa leo, sio? Lakini naona maeneo mengine ninavyopata tabu kujizuia. Nahisi kwamba huu si mtihani wa watoto tu, hata wa kwangu na wengine. Huu ndio ukweli tuliokuwa nao. Malezi ya binadamu sasa hivi tunakwenda pabaya. Katika falsafa wakijadili sana kuhusu uhuru wa utashi, binadamu yuko huru na Uislamu unaamini hivyo, free will. Lile limepitwa na wakati, hakuna uhuru wa utashi. Vyombo vya habari havitufanyi tukawa huru. Maamuzi yetu mengi yametawaliwa. Unaweza ukaamua hiki ndio kizuri, ukidhani ni wewe umechagua, kumbe umechaguliwa. Kumbe ni influence ya yale mambo umeyatizama muda mrefu mpaka yakakuonyesha akiwa hivi ndio mzuri, akiwa hivi si mzuri, lakini wewe haujui. Kwa hivyo hakuna free will. Si kama tunaelewana? Ndio maana tukasema kwamba kumiliki taarifa na uwezo wa kuwa taarifa zako zinaweza kufikia watu wengi, una power ya kuathiri watu wengi. Unajua namna ya kuwaendea na kuwaathiri. Huu ndio ulimwengu tunaoishi. Najua nimezungumza sana kuliko muda nilopewa, na najua kwamba watu washatangaziwa kwamba kuna tabarruk. Ningependa kusema tu kwamba tusome kuhusu hakika, ni vitu gani vinatakiwa vifanywe. Hatuwezi kubadilisha hili somo likawa la fiqh, lakini tujue kwamba yule mbuzi awe na sifa gani, wawe wangapi, ile nyama ipelekwe wapi, ile nyama ikatwekatwe kwa namna gani. Hivi vyote viko katika mafunzo, tufahamu hivyo ili ile sadaka iwe imetimia. Kuna masharti ya kuchinja, kuna masharti ya kile kinachochinjwa, na hata suala la kwamba na sisi tule au tusile, hili limeelezwa. Na wala msiogope kula hapa, kwa sababu najua kuna mbuzi zaidi ya mmoja, nimesikia kwa Sheikh Miraji. Kwa hivyo sio wa hakika wote. Kwa hivyo fuatilieni kwa mashekhe wawaambie, ili mkafanye hakika na mtoe sadaka. Sadaka inaondosha nini? Balaa. Hata ukitaka kusafiri wewe toa sadaka kwanza. Ukiwa na balaa lolote lile unaliogopa, kithirisha sadaka, inaondosha balaa. Namaliza kwa kusema binti huyu tunaifanya hakika yake, kisha watu wamefanya maulidi, wamefanya dua, wamerehemu. Huu ndio utamaduni wa Kiislamu ndugu zangu. Hivi vitu visife. Kama lazima ufanye happy birthday na keki, basi fanye hilo na hili. Isiwe kufanya lile na hili ni hatua ya kuliacha hili kuhamia kule. Tusiache utamaduni wetu ndugu zangu. Kilichokusanya hapa ni nini? Ni mtoto, lakini tumefanya yote ya kheri kupitia huyu mtoto. Mtoto huyu apate baraka za Bibi Fatima. Semeni amina jamani. Kwa sababu ni katika masiku matukufu yenye baraka za Bibi Fatima. Tunaomba kwamba katika hali kama hii Bibi Fatima ampokee, awe ni miongoni mwa watakaompenda Bibi Fatima. Mwanamke huyu ambaye ni wa kuigwa duniani. Umri wake haukufika miaka 20, lakini mambo yake makubwa. Mtume kamsifu. Waislamu wote wanamuita Sayyidatu Nisa'il Alamin. Mtukufu huyu. Tunataka tupate baraka zake. Lakini kuna dua zimeombwa hapa, tuombe dua. Sina uhakika kama dua yangu ni makubuli, lakini wanapokuwepo na watu wengi tutapata hata mmoja atakayesema amin.
Mungu akapokea. Tumeelewana eh? Lakini yule anayeomba dua ili aoe, kwanza nia yake anataka kuoa kweli? Ana nia ya kuoa? Au tumeona hataki kuoa, tunataka tumuombee Mungu? Suala la kuoa linaanza kwa mtu mwenyewe. Kama ni kumuombea, ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu apate hisia za kuona umuhimu wa kuoa. Tumeelewana? Isi kama wewe unapuyanga tu hutaki kuoa alafu unataka dua. Haiwezekani. Nia yako ikoje? Umedhamiria kuoa kweli? Kisha wazee tuwasindikize hao watoto. Kwa nini huoi? Akitoa sababu tuzivunje vunje zile sababu. Tuzivunje vunje. Unaweza kugawana naye kidogo akaishi, gawana naye riziki aishi. Sisi kwani tunaishi milele? Mtoto wako akiishi vizuri si ndio sawa? Kwa hivyo tuombe dua, lakini vile vile na nia ziwe nzuri za watu kuoa na waoe. Mzee wetu hapa ametuomba dua kwa sababu anataka kuhifadhi Qur'ani, anataka ajue Kiarabu, lakini anapata dhiki na tabu sana. Mungu amsahilishie katika hilo, amkubalie nia yake njema hiyo ya kwamba sasa kwa kuwa wewe Mwenyezi Mungu umesema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, tunakuomba Mwenyezi Mungu lirahisisha Qur'ani, irahisishe kwa mzee huyu ili aweze kusoma. Amina jamaa. Katika utu uzima anataka ifahamu dini, Mwenyezi Mungu mrahisishie njia hiyo ili aweze kufikia hiyo dini. Ewe Mwenyezi Mungu ndio uliosema waman yuridillah an yahdiyahu yashrahu sadrahu lilislami. Mwenyezi Mungu huyo anataka sasa muongoze kama ulivyoahidi katika Uislamu. Na kila mwenye nia yake nzuri ya kutaka kuifanya sunna ya Mtume aingie katika ndoa, Mwenyezi Mungu mpe taufiki. Na kama hajaona umuhimu huo na ana umri wa kufanya hilo, Mungu mpe taufiki na umfungulie njia aweze kuona, aweze kulifikia katika hilo. Na wazazi wetu wawe wepesi kuwasindikiza watoto kwenda katika ndoa, ili iwe ni baraka kwao na kwa watoto na kwa familia zao. Lakini Mungu atupe wana wengi wa kutosha, tunaweza kuwalea vizuri wakawa ni askari wa Bwana Mtume duniani, na Mtume ajifaharishe nao kesho akhira, kama alivyosema katika hadithi yake. Sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwetu sisi Mtume atajifaharisha, kwa sababu tutakuja na umma uliopitia katika migongo yetu, na Mtume atasimama kwa umma nyingine kusema hawa ndio umma wangu, na sisi tuwe ni sehemu katika kuujaza umma wa Mtume. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.